Njiani. Ushatoka. Ushatoka. Anaitwa Zahoro Matelefoni, tajiri huyu hapa. Anaitwa Zahoro Matelefoni, bingwa wa kuuza simu.
Yes.
Na simu zake zina warrant. Na leo ameniambia kwanza, ameniambia kuna 200,000 yangu nipe kabisa. Uliniambia. Anaitwa Zahoro Matelefoni. Aliniambia kwanza kuna 200,000 yangu. Tazama suti alovaa Zahoro. Tazama suti, simama hapa. Nibisheni kwanza. Nibisheni. Tazama suti alovaa Zahoro. Mashallah.
Mwijaku.
Mashallah. Ngoja nikuweke vizuri ndugu yangu. Wewe ni tajiri.
Ah, laini yako.
Hii laini yangu.
Ah, bwana imeanza
Ulisema kuna shilingi 200,000 yangu ya kutunza.
200,000 unapata.
Yes, nipe hapa hapa.
Eh?
Waandishi wasija kusema wewe umeniita pembeni nipe shilingi 50,000 na wajua.
Ah, 200,000.
200,000. Hata ukiamua kunipa 300,000 sawa, lakini yes.
Hapana, wewe unapata 200,000.
Anaitwa Laki Zahoro Matelefoni. 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 10. Zahoro huyu hapa.
Eish.
Anaitwa Zahoro Matelefoni.
Wewe hiyo umeokota hiyo.
Hii nimeokota.
Umeokota.
Kwanza nikupongeze, moja kati ya watu ambao wameifanya harusi yetu kushaini.
Yes. Naam.
Mimi nilifurahi siku ile baada ya kutoka msikitini ukaenda kumpa mkono Hamisa Mobetto.
Naam. Yes.
Lile tukio Hamisa kanambia alilifurahia sana.
Sasa
Anasema nimemuona Zahoro, nimesikia raha, moyo wangu umesuzika. Nataka nijue wewe na familia ya Hamisa mkoje? Kuna nini hapa?
mimi niko familia ya Azizi.
Lakini mbona Hamisa kafurahi sana kukuona?
Mimi nawakilisha kwa sasa unajua tena upande wa babani.
Ubabani.
Upande wa Aziz Ki. Kwa hiyo mimi nawakilisha upande wa Aziz Ki.
Jamani, umenifurahisha sana. Hamisa akafurahi sana akasema huyu ndio Zahoro ninayemsikia, kumbe mkono wake wa baridi.
Yes. Yes.
Nikaambia shika adabu yako, ameoa wanawake wawili Zahoro. Bwana umependeza sana Zahoro.
Asante sana, nashukuru sana.
Kuanzia chini Almando, suti Gucci.
Yes. Inshallah. Asante.
Jamani, naomba.